Hiyo huyo mgeni Pamela tukawa tuko naye hapa, ndio tukamwambia hapa tulipo, huyu mama mwenye nyumba ni mgonjwa, amepewa transfer ya kwenda Mount Meru na hana matibabu, hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Basi akasema tumalize hii shughuli, tukimaliza nitaingia ndani nimsalimie na nimuone. Baada ya shughuli yetu pale nje, aliingia ndani, alimuona. Kwa kweli alisikitika, alisikitika. Alituahidi kuwa naenda nitafanya jambo. Na kweli alivyoenda, baada ya wiki moja tulimeona amefanya jambo. Mama Martina ametibiwa kwa gharama zake, wakisaidiana na Mama Winnie kumpeleka. Dada Winnie ndo alikuwa anampeleka. Matibabu aliyopata, alikuwa anasumbuliwa na mguu. Mguu alikuwa ameshakatwa vidole vitatu. Kwa hiyo ulikuwa amepewa rufaa kwenda Mount Meru kwa ajili ya huo mguu kukatwa. Kwa hiyo matibabu aliyopata ni ya kukatwa mguu. Alipokuwa yuko hospitalini baada ya kukatwa mguu, walitutumia mafundi. Wakaja wakafika kwenye eneo, yani dada Winnie alikuwa anawasiliana, akatuambia kuna fundi namtuma, mumpokee, mumuonyeshe mazingira ili bibi akitoka hospitalini tujue anakaaje. Baada ya hapo tuliwaonyesha. Baada ya siku mbili tukaona utekelezaji unaenda, bibi akajengewa nyumba. Nyumba hiyo itamsaidia sana, kwa sababu hata sisi mwenyewe tulikuwa tunasikitika, lakini hatuwezi kumsaidia zaidi ya kumletea maji labda na chochote kile unachopata, lakini kwa nyumba tusingeweza kumjengea kwa kweli, kwa sababu tuna hakika mama amepata uponyaji kupitia wao. Kama sio wao, ina maana leo tusingekuwa naye tena kwa mazingira tuliokuwa nayo.
Tunamshukuru Mungu kwamba shirika hili ambaye kiongozi wake na mwanzilishi wake ni Mama Pamela, tunamshukuru sana kwa kweli, amekuwa msaada mkubwa kwa wajane. Ametutoa kule ambapo tulikuwa tumejificha, tulikuwa tunalia, tulikuwa tumekata tamaa, lakini Mungu amemuinua mtu kwa ajili ya kusaidia wajane. Na tumeona kupitia Martina. Kama mnavyofahamu, Martina alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa, lakini alikuwa hana msaada wowote kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini Mama Pamela alivyokuja nchini akamtembelea, aliguswa na akaweza kumpa hela ya matibabu na kumjengea pia nyumba ili wakati anaendelea kuuguza kidonda chake apate mahali pazuri pa kukaa. Sio lazima wafadhili wakafanya hiki kitu, hata serikali pia tukiungana pamoja, au sisi wananchi tukiungana pamoja tukawa kitu kimoja, tunaweza kufanya kitu. Kwa sababu ninajua Mungu ametupa vitu vingi, Mungu ametupa mali nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukafanya.
Mimi niseme tu kwa niaba ya serikali ya kijiji cha Mlimani, tunashukuru sana. Kwanza tunamshukuru sana dada Winnie kwa kuanzisha vikundi kama hivi kwa ajili ya wajane ambao wengi wako katika hali ambayo si salama baada ya kuachwa na waume zao. Wengi wamenyanyasika, lakini pia wengi wameachwa katika mazingira magumu. Kupitia hilo shirika alilolipata lenye mfadhili huyo Mama Pamela, atufikishie shukrani zetu za dhati kwamba tunamshukuru sana kwa ile alilolifanya.
Na zaidi ya yote ni mama ambaye amekuwa kwenye familia duni na Mungu alitangulia kumchukua mume wake, na watoto aliokuwa nao hawakuwa msaada sana kwake, lakini Mungu huwa hamwachi mtu. Mungu anashughulika na watu haswa wahitaji. Kwa hiyo baada ya kusumbuliwa na ugonjwa ule ametibiwa, serikali ilishiriki, kamati ya huduma za jamii ilishiriki, lakini kwa neema ya Mungu Pamela na timu yake kumpitia Winnie waliweza kutokea na wamekuwa msaada na baraka kubwa sana kwa mama yetu. Mungu awabariki kwa huduma zote ambazo wamempatia, ikiwemo kumjengea nyumba, kumpeleka hospitali na kugharamia matibabu yote kufikia hatua hii.